Siku ile watamwona. Watumishi walisikia kunyakuliwa kwa Enoki kwenda mbinguni, lakini siku ile watamwona. Wakristo walisikia habari za Bwana Yesu Kristo, lakini siku ile watamwona. Macho kwa macho,
Macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho.
Macho kwa macho, mimi na Yesu, macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, tutaonana naye jinsi alivyo, macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho. Muziki umetoka mbinguni.
Vile ni jambo ambalo linaonekana kwa binadamu. Hakuna yule ambaye anaweza kusema hana dharau, lakini kuna watu ambao wanakuwa na dharau ambaye inajionyesha kiwazi, na kuna wengine ambao wanakuwa na dharau inajificha ndani ya mioyo yao. Ili linaonekana hata kwa wanenaji wa neno barabarani. Wakati mtumishi anaponena maneno ya Mungu, watu wengi kuupuzia, watu wengi kudharau, watu wengi wanachukua kama ni ukawaida. Lakini somo la leo inasema usidharau neema ambayo unakuwa nayo. Ukidharau neema ambayo unakuwa nayo itakuletea shida. Twende kwenye usomi. Tufungue Biblia zetu katika usomi, katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Ningesihi wahusika ambao wanahusika na vyombo kunipatia yule ambaye atakayesoma, kwa sababu ninatumai tuna msomaji mzuri ili aweze kuyasoma yale ambayo tutayaona. Tunafungua kitabu cha Luka Mtakatifu kwa sura ya 17 verse ya 26. Luka Mtakatifu 17 na verse ya 26.
Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka.
Aha.
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Na kama zilizokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu.
Aha.
27.
Ndio.
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Aha. Aha.
Nishie kungapi mtumishi?
Hapo.
Amen.
Luka kwa sura 17 verse ya 26. Hizi ni habari ambazo zimemkuta Yesu wakati alikuwa akiambia wanafunzi wake. Na mahali ambapo alikuwa akizungumza na wanafunzi wake, Yesu alikuwa na umati wa Mafarisayo ambao walikuwa wakikusanyika. Nao Mafarisayo walikuwa wakimjia Yesu ili wamuulize mambo ya ufalme wa mbingu itakuwa wakati gani. Na wakati Yesu alikuwa akifundisha, wakati Yesu alikuwa akinena kama vile nami ninavyonena, aligundua ya kwamba maneno ambayo alikuwa akieleza Wafarisayo na makundi mbalimbali hawakusadiki na kuamini. Walidharau lile ambalo Yesu alikuwa akiwaeleza. Lakini ilifikia siku moja katika mazungumzo hapo, Yesu anawaambia wanafunzi wake aseme, ili ambalo ninalolisema litakuwa kama vile yale yaliyoonekana kwa siku ya Nuhu. Na itafika siku ambayo mtatamani kuiona siku ya mwana wa Adamu na mtaweza kuiona. Na Nuhu ambaye anaelezwa katika kitabu hichi cha Injili, anaelezwa hata katika kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kwa vesi ya 6 hadi vesi ya sura ya 6 hadi sura ya 7 ni habari tu za Nuhu. Nuhu anayetaja humu alionekana naye vile vile kuna yale ambayo alikuwa akiyanena kwa watu, lakini watu walipuzia, lakini watu walidharau. Nuhu mwana wa Lameki, wakati alikuwa akisimulia habari za hali ya dunia ambayo inaenda kuonekana, kwa sababu yeye amepata neema, na hii neema Mungu akamtembelea akamwambia ni lazima apeleke ile neema ambayo amepewa katika taifa. Lakini kile chochote ambacho Nuhu alikuwa akikifanya, kile ambacho Nuhu alikuwa akieleza, watu hawakumtii, bali waliendelea kudharau. Mungu akampenda Nuhu. Mungu akatembea pamoja na Nuhu. Nuhu akatembea kwa maagizo ya Mungu. Wakati Mungu amezabika zaidi kwa kuona dhulumu na dhuluma ya nchi inaendelea kuonekana machoni pake, kwa sababu Nuhu alipata neema, Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina.
Unifuate kidogo hapa, kuna somo na kuna kile ambacho utakigundua. Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu anaanza tengeneza safina. Wakati anatengeneza safina, anamaliza kutengeneza safina, inamubidi atoe neno la kuambia watu waache mabaya na kuelekeza watu waje waingie ndani ya safina. Wale ambao walikuwa wakipita wakimwona Nuhu akiwaambia waingie ndani ya safina, walimdharau na wengine walimchekea. Safina ambayo Nuhu aliitengeneza, aliitengeneza kwa kuongozwa na Mungu. Hii safina katika Biblia inasema ya kwamba ilikuwa na urefu wa mikono 300, upana wa mikono 50, na kundani ilikuwa na mikono 30. Mungu anamwambia Nuhu tengeneza, anaambia watu waingie. Watu wanacheka kwa sababu ya hali ambayo walikuwa wanafanya za dunia. Wakucheka wanamcheka, wakumchekelea wanamchekelea. Nuhu, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeshatengeneza safina, ingiza jamaa yako. Na imeenda kuonekana Nuhu mahali ambapo alikuwa akitengeneza safina ilikuwa ni mahali ambapo watu walikuwa wakipita. Ni kama vile anatengeneza safina mahali hapa na maji yako huko chini, kama vile tunavyoona Tanganyika. Nuhu anaitisha watu waingie safina, watu wanadharau, watu wanamcheka. Wakati Mungu anamwambia ingie ndani ya safina na jamaa yake, anamwambia wafanye siku 7 ndani ya safina wakiomba. Na Nuhu anawaambia baada ya hizi siku 7 kuna kitu ambacho kitatokea. Nuhu wakati aliingia na jamaa yake ndani ya safina, siku ya kwanza watu wanapita wanaangalia Nuhu, safina inafunga. Siku ya pili wanapita wanaangalia safina inafunga. Nuhu yuko humo ndani, anakaa na familia yake, wako wanaomba. Kwa binadamu kutokufikiri, wanyama wakawa werevu wakaingia ndani ya safina, watu wazima wakadharau. Siku ya nne watu wanapita wanamcheka Nuhu, wanafika kwenye safina, ni kama vile tunaweza kamata mfano wa kanisa, wanamcheka, wanakuja wanamwambia, Nuhu, kingali humu ndani? Nuhu iko ndani, iko nafanya maombi, anakaa humu ndani na jamaa lake, anakaa humu ndani na minyama. Ndani ya Biblia inasema safina ambayo Mungu amemwongoza Nuhu kuitengeneza ilikuwa na ghorofa 3. Ilikuwa nafasi ya chini, nafasi ya katikati na nafasi ya juu. Wanyama wameingia. Siku ya 7 watu wakizurura zurura tu wanatembea, wakasikia maji madogo madogo yanaanza kutoka kwenye chemichemi. Mvua ikaja ndogo, ikabidi watu wafanye nini? Kama kawaida, mvua inaponyesha mtu anapenda aende aegame. Watu walikimbia kwenda kutafuta mahali ambapo wataegama, lakini wakati walikuwa wakiegama waligundua ya kwamba kuna utofauti na hali ambazo mvua inaponyesha wakati zile. Nuhu anakaa humo ndani, hawajui kinachoendeka huko nje. Mvua inaendelea, mvua inaendelea. Na hiyo ilikuwa ni tarehe gani? Ndani ya Biblia inasema ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka wa 600. Na Nuhu katika wakati huo naye alikuwa na miaka hiyo 600. Nuhu anakaa humo ndani pamoja na minyama, pamoja na watu ambao wamemkubali kuingia. Mvua ilianza kunyesha, maji yakaongezeka. Yaani maji yalikuwa yanatoka upande wa chini, ni kama vile safina iko nafasi hapa, kisha maji ya chemchemi yanatoka udongoni na maji ya Tanganyika yanakuja yako yanasogea polepole. Mlongo anakuja, Kavimvira anasogeza, sijui mtoni gani unasogeza. Sasa wakati maji yako yanaongezeka, mahali ambapo mtu ameekama anajikuta kweli anakuwa juu ya maji. Wanaanza kusema yawezekana kile ambacho Nuhu alikuwa kikiambia watu kicho kinatokea. Wamoja wanaanza kukimbia kwenye Nuhu ili aweze kuwafungulia waweze kwenda kuingia kwa kuegama. Cha mshangao si Nuhu ndiye ambaye amefunga safina. Nuhu Ambaye aliyemwezesha kufunga ile safina alikuwa ni Mungu. Yawezekana pengine angelikuwa ni Nuhu, angesikia huruma kwa sababu mashangazi zake, wajomba, wa binamu na wa marafiki wanakuja kubisha eti wafungulie. Lakini kwa sababu ni Mungu ndiye amefunga, watu wamebaki hapo, maji yakaongezeka. Wakati maji yaliongezeka, ikaonekana safina ikawa iko inapanda, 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 inapanda hadi maji yakafika mahali popote ambapo vilima vilikuwa. Ni kama vile maji yanaongezeka, vilima ambavyo tunaenda kuviona huku vyote vinajaa maji. Wale ambao walikuwa wanaegama wakaanza kuangamia, minyama, kila ndege, kila aina zikaangamia. Nuhu yuko mle ndani anastarehe. Watu wanaanza kulalamika, watu wanaanza kulalamika, hawakumbuki kile ambacho Nuhu alikuwa akiwaambia kwa ajili ya neema ambayo ilitolewa kwao. Walidharau neema ya Nuhu. Wakati watu wanahangaika, wamoja kufariki, Nuhu anaketi tu ndani ya safina. Kitu cha maajabu ambacho Mungu alikifanya kweli, wale wote ambao walidharau ile neema, ile muda neema ambaye Nuhu alikuwa akiwaeleza watu, walijuta. Ni kama vile na wewe tangu tulipoanza mafundisho ni kukuambia hatari iliyoko katika kudharau neema. Mungu anasema na Nuhu, na kweli Nuhu alitii kile ambacho Mungu alimwambia. Nuhu alitembelea maagizo Mungu, Nuhu akakubali kile ambacho Mungu alimweleza. Gharika ikaongezeka, watu wakafariki. Neema si kitu cha kudharau. Wakati unapata ujumbe usidharau, au wakati mtu anakufikia kukuletea habari ya neno usidharau. Ingawa manabii wa uongo ni wengi, lakini usiwe mtu wa kudharau. Tunaweza tukanene au tunaweza tukaeleze tukalete mafundisho, kwa sababu unajua ni mtu fulani, unapuuzia. Neema iko kwa ajili yako, na neema ikiwa imekuja kwa ajili yako, mpendwa, usiwe na tabia ya kudharau. Na neema wakati inafikia mtu ni jambo kweli la kushukuru, si jambo la kudharau. Wakati maji yalipoongezeka, aseme mvua wakati ilikuwa ilinyesha ilifanya siku 40 usiku na mchana, na hali ya gharika ikafika siku 150. Watu walipoteza maisha kwa sababu walifanya nini? Walidharau neema ya Mungu. Safina ambayo ninakuletea kwa muda kama na huu ni mfano wa Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu una amani. Ni kama vile wale ambao wamejificha ndani ya safina walikuwa na amani wakati wa gharika. Ukiwa ndani ya Yesu na ukimkubali kwa ile neema ambayo imetolewa kwa ajili yako, kweli hakuna jambo ambalo linaweza likakubabaisha, kwa sababu neema imeonekana kwako ndani ya Yesu. Safina ninailinganisha na Yesu Kristo. Watu ambao wamejificha ndani ya Yesu, watu ambao wamemkubali Yesu kuwa maishani mwao, aseme wana amani. Wale ambao walikuwa ndani ya safina wakati Nuhu alikuwa akiwaita, walijisi ya kwamba wana amani. Mtu wakati anakuwa na neema, na wakati unakuwa ndani ya safina, na wakati unakuwa ndani ya Yesu, si vizuri kupuuzia. Ni kama vile wapendwa ambao wamekubali kuingia ndani ya safina, kuingia katika maisha ya Yesu, wasilogwe kutoka tena ndani ya safina. Hebu jiulize, wakati gharika ilikuwa, wale ambao walikuwa ndani ya safina wangejiuliza eti watoke, je, wangelipona? Ni kama vile wapendwa nao vile vile ambao tayari wameshaingia ndani ya safina, Si vizuri kutoka ndani ya safina. Si vizuri kutoka ndani ya safina, kwa sababu wakati unatoka ndani ya safina tayari inaonyesha umedharau kile ambacho umekipokea. Unapoingia ndani ya Yesu au na kumkubali Yesu aingie maishani mwako, kipindi unasema ninatoka, jua ya kwamba ni vigumu kusema tena uweze kuingia. Ni kama vile yai, kuku anapotoka ndani ya yai ni vigumu kusema tena ile kuku irudi. Kuku ambaye amepasua, mara nyingi tunaona namna gani anavyofanana. Na katika maisha ya Ukristo na katika maisha ambayo tunatembelea, si vizuri mpendwa, unapomkubali Yesu kuwa safina kwako uweze kutoka. Ni hatari gani ambazo mtu anaweza kuzipata wakati unadharau neema ambayo Mungu amekupa? Wakati mtu anadharau neema ambayo ulikuwa nayo, kitu cha kwanza jua ya kwamba Mungu anakuacha. Mungu akujali, yuko karibu na kukuangalia. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linaenda kuonekana wakati mtu anadharau neema ambayo imetolewa, anapata kifo cha ghafla. Mara nyingi watu wengi hufa kwa ghafla pasipo kujua. Katika ulimwengu tunajua mtu wakati anakufa kwa ghafla, maneno ambayo yanasemwa ni eti amelogwa. Lakini kuna mambo ambayo yanatoka ya hatari. Ni kama vile mfano hapa tulitoka Goma, wakati tulikuwa tuko tunaleta mahubiri ndani ya chombo, tuko tunahubiria, watu wamoja walikuwa wakitega neno na wengine walikuwa wakidharau neno. Wamoja walikuwa wanatuambia mulale, mnatusumbua, lakini kwa sababu ya dharau. Kwako mpendwa ambaye anasikia neno, au pengine unaweza ukapita barabarani unasikia mtu ananena, usiwe na jambo la kudharau neno ambalo linatolewa. Kama unaona hutasikia, pita. Usiseme maneno mabaya, usije ukajiletea kifo cha ghafla. Pia si kifo cha ghafla tu, hata na laana. Vijana wengi wanaharibika kiakili, hata na watu wazima wanaharibika kiakili. Kwa sababu ya nini? Wakati anasikia neno, anadharau neno, na baadaye anatamka maneno yasiyokuwa mazuri. Pengine lile neno ambalo linatolewa ni kwa ajili yako, wewe unalipuuzia na kulidharau na kulitupilia maneno yasiyokuwa mazuri. Vile vile kudharau neema inaweza kumwezesha mtu kuonekana kama mwenye kusumbuka, mwenye kujaa mateso. Watu wengi wanadharau neno, hawajui ya kwamba neno ni dawa kwa maisha yao. Neno la kukuambia mpendwa, usiwe na hali ya kudharau neema ambayo unakuwa nayo, au neema mwingine unaidharau, usidharau. Waebrania 10:28 aya yake inasema nini ili tumalize? Kwa ajili ya dharau. Waebrania,
Ndio versi ya 28 aya yake inasema,
tumuone huyu naye ambaye alikuwa anatosha Torati.
mtu aliyedharau sheria ya Musa
Mtu aliyedharau sheria ya Musa.
hufa pasipo huruma. Amena.
Amen. Mambo ya Torati watu walikuwa wakiyadharau. Ni kama vile na mimi ninaweza nikanene au nikaweze nikazungumze au mafundisho ambayo ninayaleta ukayadharau. Kwa wakati ile, wakati wa kale, Musa naye wakati alikuwa akinena aseme watu walidharau Torati.
Lakini tukio gani ambalo limeenda kuonekana? Ilikuwa ni tukio la maafa. Na wakati matukio ya maafa yalionekana, hapakuweko huruma. Swali ni kwako. Je, hali ya dharau ni wewe mwenyewe ndio unalifanya au ni dunia ndio inakupeleka wewe kufanya dharau? Unajua kuna kitu ambacho mtu anaweza akakifanya pasipo yeye, kumbe ni kitu kingine ndicho kinamsukuma kukifanya. Ni kama vile msemo wa Waswahili wanasema, aseme Kiswahili moja nasema hivi, dunia simba, dunia simba, lakini wanani wabaya? Wanadamu. Inaonekana ubaya wa kosa unaweza kufikiria eti ni dunia, kumbe ni watu ndio wanakusukuma kufanya ile ubaya. Ni kama vile na dharau ya neema ambayo inaenda kuonekana maishani mwako, si kwa kujitakia wewe, pengine ni dunia ndio inakupeleka, au kama sio dunia, pengine ni hali ambayo imeshazama ndani ya maisha yako. Muda ni wako. Najua ya kwamba mfano huu wa Nuhu ni mfano ambao umeonekana hapa kwetu. Watu ambao wameona mafuriko wana kitu ambacho wamekiingiza. Watu ambao wameona mafuriko wameona kitu. Sasa neema ni kwako, ili tuombe msamaha ya kudharau neema. Una neema lakini unaidharau. Mahali ambapo ulipo nitasi kusimama tu nilete maombi kwa ajili ya kuombea hali ya dharau ya neema. Unaweza kuwa unadharau au na hali ya madharau ya neema ya mwingine, au pengine mtu mwingine anaweza kuwa na dharau neema ya mwingine, au mtu yeye mwenyewe anajidharau. Acha tulete maombi, tulete maombi ili tumalize. Neema ambayo inakuwezesha, neema ambayo inakubalika machoni pako, isikufanye wewe kuwa na upuuzi, isikufanye wewe kuwa na dharau. Waimbaji wameimba mengi, pengine wokovu wa mwingine wewe una udharau. Neema ya iokoayo ambayo imeonekana kwa mtu mwingine unaidharau. Na kweli linaonekana kuna watu ambao wanaokoka, wakati anaokoka anaacha wengine katika njia mbaya. Wakati wanamuona yeye amepokea neema na kuwa katika hali kama na ya utukufu, watu wanadharau, wanaona kwamba amepoteza, wanaona kwamba hana hata kitu ambacho anaenda kukifanya. Kwa sababu ya nini? Ule anadharau. Tulete maombi. Neno hili ambalo limekuja limekulenga. Jichunguze ndani ya maisha yako, hatari hizi zisiweze kukupata, hatari hizi zisiweze kukubalika, za kudharau neema ulionayo, za kudharau neema ya mwingine. Ikiwa uko karibu, tunasimama na tunaleta maombi. Waimbaji wameimba mengi, na leo ni siku ya hitimisho kwa ajili ya neema. Neema imekuja kwako, neema ni kwa ajili yako, na neema ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo tusiwe na hali ya kudharau neema. Naona mtu mmoja, asante. Asante kaka. Neema, yule ambaye anakuwa na hali ya